Apate pesa zake. Tumechoka. We are tired. Ukifanya foundation umeiba, ukifanya content, content ni fake, ukifanya hii zenyu ndio wangarili, eh? Kuna watu vitu zao zenye wanafanya ndio ziko justified kwa hii platform, au ndio wana shine, au ndio wanataka kuonekana, hao ndio legit. Cindy, Sandra, Ngawa, Anabenta, Sabrina, Samir, hiyo mtu yote nimeita, sijui kama nimewasahau. Ongezeni Binzari na Royco kwa hizo maujinga mnaleta hapa. Tena mwende muandike script ingine mtulete. Kwani ni kesho? Kama mtu ako na lion anataka kuwarushia, haituhusu, hiyo sio pesa yetu. Why should we always be blocking other people's blessing? Umeona mtu anapata, you are blocking for what? Huwezi pata hata ukiblock, you will not get it. Mimi nikuje hapa nianze kuambia hiyo content ya nani mimi inanibo, inakubo wewe mwenyewe, haituhusu. Let others enjoy. Even heaven, we are not all going to make it in heaven. Only 5 or 10 people will make it to heaven. Hao wengine watachomwa. Eh? Saa hii they are preaching the Bible. Only few people will take the Bible. Kila mtu ako na free choice in this life. Msikuje kutuambia hii platform ni ya adults 18 and above. Hata mimi Robin wangu akitoka kwa hapa kwangu, simuulizangu unaenda wapi. Akirudi namwambia hai hai. Huwezi uliza mtoto umetoka wapi, umeenda kufanya nini. 18 and above even in Germany is adult. So msikuja hapa kutuumisha kichwa. Kama wewe kuchunga watoto wako imekushinda, watch the Gen Zs do their thing. This is a new era that you cannot control. Sawa, thank you. That is my mindset. TikTok Kenya is a free platform. Yes. Mulisema mchango, watu wanaiba. Foundation, watu wanaiba. Anabenta amekuja na script. Hiyo pia anaibia watu. Mnataka aje? Mnataka aje? Mnataka watu wakunywe, wakule nini? Wakule ginene, nyasi. If somebody is creative and they have gotten a way of getting money on TikTok, why not? Why not? Judy P, thank you. Thank you, baby girl. Are we together? Are we together? The president of TikTok is talking because hiyo crown sijapeana. I'm still waiting for you guys to choose president. Chagueni president, mimi nimvalishe crown. Na president akuwe Gen Z. Hatutaki wamama wamekunywa ondoyo, akili ikaja ondoyo. We don't want. Na pia hatutaki English mingi. Tunataka mtu amegrow kwa street, anaweza kutuongelesha Sheng. We can relate. We don't want to go scrolling dictionary. Yani ngawa, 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 ngawa. No. Tumeelewana? Thank you. Judy P, thank you, thank you, thank you, baby girl, thank you. Hey, thank you. Hey, hey, na nimebweka tu kidogo. Yawa. Hey, danke schön. Chagueni president. And we do not want a serious person mwenye atatuweka kwa closet. Sijui ilienda ikarudi ikapiga kona ikapiga salute. We don't want. We want people wenye akili inawachilia alafu inarudi tena. That is the TikTok we want. We do not want diplomacy on this platform. Tunataka ujinga reloaded. Chagueni president alafu akuje nimvalishe hiyo crown. Ni hiyo crown inaoza, guys. Crown inaoza. Chagueni president. Na tunataka mtu akili inaachilia. We don't want mothorocated dictionary bullshit here. Hey, Ukimwi, hey, you know, hey. We don't want that bullshit. Kwani mama zenu hawakuwafundisha kuna ukimwi? Mnataka kuleta hapa diplomacy.
Promote nini? Si promote inaitwaje? Si promote infatuation. I'm not promoting that. But guys, just let people be. Wacheni watu waandike script zao, wafanye script zao. Kuna live nilikuwa, wamama walikuwa wanaonyesha vitu zingine, nikasema, "Is this TikTok?" And it was not TikTok Kenya. TikTok Kenya is still doing well. TikTok Kenya bado mnaongea na mdomo. Kuna TikTok zingine ukiingia unajiuliza, huku ni wapi? Have you seen those things? Ama ni mimi tu nimewahi ziona? Have you seen those things? Sijui ile ni country gani. Mshaona hizo vitu? Live live. Mpaka una ai! Huku ni we tembea TikTok. TikTok Kenya is still mild. We are nowhere near these people. We, TikTok ni noma. Eti vitu gani? Watu wanasema ni app Sandra. Sandra ako wapi? Sandra si bado anakunywa pombe? Sandra yuko hapa. Sandra anakunywa pombe. Na watu 1900 wametoka wapi? Watu 1900. Aki mnapenda usherati. I'm campaigning for usherati. Hapo hapo. Msiambiwe kitu. Mimi ni mama yenu. Mimi ni shosho, but mimi ni Gen Z. Si mnaona mahali Gen Z amesimama, hata mimi niko tu. Look at my breast. Nitakuwa tu naficha kichwa na present my chest. Mahali Gen Z wako. Eh? Mimi nitakuwa tu, hata mimi ni Gen Z. Hapo. Yes. Nikishaficha kichwa, mtajuaje mimi ni shosho? Eh? Alafu nivae tu kasuruali kadogo, nikuwe tu line ya ma-Gen Z. Eh? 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 Guys, kaeni rada. Ni mi ni Gen Z ya zeki. Inauma. Ama nitafungiwa live. Mimi, guys, mimi ni shosho Gen Z. Kichwa ni shosho, huku chini ni Gen Z. Tumeelewana? So we can still relate when it comes to dressing. Behavior hapo hatupatani 'cause behavior yangu iko tofauti. Nimezeeka sana, so behavior hatuwezi fanana. But when it comes to dressing, nitashinda hata wengine wenu when it comes to dressing. Yeah. I'll be better than some of you if I mean to dress. Sasa nimemaliza. Wacheni niakishe taa. It's getting dark. Sijui kunataka kunyesha. It wants to rain. Kunataka kunyesha. Bam, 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 bam. Yes, guys, you can relate with me. Gen Zs, you can relate with me. Mimi, I